Isome msomaji, somea kitabu cha Isaya 1:18. Sababu hasa iliyotuleta hapa sisi kama watu wa Mungu tuweze kutembeleana, tuweze kuhojiana imani zetu ni sababu gani? Isaya 1 mstari wake ni wa 18. Bwana anasemaje?
Mstari wa 18, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema, haya, njooni tusemesane, asema Bwana.
Haya. Sasa Mungu anasema haya, njooni tusemezane, anasema Bwana.
Njooni tusemesane, asema Bwana.
Ndio.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ndio. Na kwa Mungu siku zote amekuwa akiita watu wake waje wasemezane kwa habari ya mambo ya imani. Sasa tuliona ni vyema siku ya leo sisi tuweze kuja ili kisha tuweze kusemezana nani kwa habari ya mambo ya imani. Na pia nilikuwa na ndugu zangu ambao tumekuja nao, tumeweza kuandamana nao kutoka huko juu Lare. Ndio tuweze kusalimiana kisha tuweze kuanzia topic yetu. Karibu salimiana watumishi.
Antu wa Murungu mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marietwa yakwa mbitawa Nicholas Kirimi, mbithirite ngishiriki na Lare Zakayo ni kijana umwe tu baba tushirikia abo Lare nara kanisa ya wana matengenezo. Kwa hivyo twona iboya twiye kenda biria Murungu atutharimite nabio ruteto rwawe kuuma iguru twomba kuritana na nkuru nkuruki. Kwa hivyo thainana tukethirwa twina nafasi indaya ya kwiritana mantu amaingi yaria yokoni ntuku cietu itutura na yokoni batu a sabato twi bau na nata tubati kwandu kinya antu ba Jumapili baria bakuya ate ate yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maranatha. Amen. Kanisa ya Murungu ibati kwithirwa i light ndene nthiguru yonthe. Ukoona tukethirwa twitumirie ni tabia cietu ciongwa tukisio utangulia utume totuka tabia cietu cio tumirie mbere tutumirie na inya mwiri kana tutumirie na kiburi, lakini na njira ya kuinisia tora Yesu akari kana Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo butharimwe tukaendelea kwiritana ya maingi na kwithirwa turi amwe. Mungu awabariki.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Kwa majina naitwa Felix, natokea eneo hizo Salare huko. Nampenda Kristo na nimefurahi wakati nimemkuta hapa nikiendelea kushika neno la Mungu. Saa 8 tutakuwa na mambo mengi ya kuongea, lakini kwa kipindi hiki ama kwa wakati huu sitaongea mambo mengi. Mwache na imani ya Bwana.
Pia mimi nashukuru maana tulipokuja tulikaribishwa. Na pia Paulo anapoongea katika kitabu cha Timotheo anadai wengine walikaribisha malaika bila kujua.
Bila kujua.
Bila kujua. Kwa hivyo sasa leo mada yetu imetoka katika kitabu cha Isaya 51 mstari wake ni wa 7. Topic yetu inadai ni sheria za Mungu. Sheria za Mungu. Ukiangalia katika ulimwengu tuliopo, ukisoma kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 4:1 inasema wakati umewadia ambapo wanadamu wataweza kuyaacha mafundisho na kuzifuata nia zao. Soma hiyo.
51 51:7 kitabu cha Isaya kinasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki,
7 Isaya. Ndio. Sasa Mungu anaambia watu wake siku ya leo, Waadventista wa Sabato, nisikilizeni ninyi mjuao haki,
watu ambao mioyoni mwenu
watu ambao ndani ya mioyo yao Mna sheria ya Mungu.
mna sheria yangu.
Tulia. Kwa hivyo watu wa Mungu siku zote Mungu anawaita, anawaambia njooni mnisikilize enyi wenye haki, watu ambao ndani ya mioyo yenu mna sheria ya Mungu. Je, kwani sheria ya Mungu ni sheria gani? Ni 31:18 Isaya. Kutoka 31:18. Mungu anaandika katika kitabu cha Isaya, nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao ndani ya mioyo yenu mna sheria yangu.
31 inasema hivi.
Sawa. Soma.
31
31:18.
Inasema hivi. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa
Vigeriende, yani Biblia ndai Bwana alipokwisha kuzungumza na Musa, Mulungu yuko likikwaria Musa
katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za mawe
katika mlima wa Sinai, Mungu aliweza kumpa Musa mbao mbili za mawe ndio, ndio, Kwa nini?
za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Yaani Mungu alipomaliza kuzungumza na Musa aliweza kumpa kitu kinachoitwa mbao mbili za mawe kana vibao biele bya maia bya maathana ya 10 na maathana ya Mulungu maathana ya 10 tuenda kwa njira ya na mbele. Amri ya kwanza inasemaje? Maana ukiangalia katika ulimwengu wetu, dunia ya sasa imekuwa ni dunia ya watu ambao wanavunja amri za Mungu. Ni dunia ya watu ambao wamevunja amri za Mungu. Na nipe kwanza Yakobo 2:10. Yaani tunaishi katika ulimwengu ambao wanadamu wameamua kuziasi sheria za Mungu. Na sio wanadamu tu wa kawaida, wanadamu ataomba tulandisi atotukisa na rua wati wa mtu mwandibetesa sabato, lakini amri ya kwanza Amevunja. Amri ya pili amevunja. Anashika amri gani?
Ya nne tu.
Anashika amri ya nne. Tusome hiyo. 2:10 Yakobo.
Maana mtu awaye yote
Sasa maandiko yanadai mtu awaye yote.
atakayeshika sheria yote
Mtu akishika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ushike sheria 10 uvunje moja, amefanyaje?
amekosa juu ya yote.
Mtu amevunja zote. Kwa nini?
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini,
Sasa maandiko yanadai ijapokuwa mtu hakuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hivyo wanadamu wakivunja amri za Mungu, uvunja moja, umevunja zote 10. Nipe kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza. Je, sikia sasa Mungu wake anasema kuhusu laana la mbele.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Amri ya kwanza Mungu anaitamkaje? Na kwa kuwa hatuna muda mrefu tutapitia juu juu tu tuweze kugusia at least kama ni amri zote 10 kwa dakika chache. Sasa Mungu kwa habari za amri 10, amri ya kwanza anasemaje? Koma.
inasema hivi, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Sasa Mungu analimanto yayo yote ya kile yukura ya kuma arauga atia?
mimi ni Bwana,
Anasema mimi ni Bwana, mimi, not the one, mimi, I am the Lord.
I am the Lord,
Mimi ni Bwana.
Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Ndio. Katika usiwe
Una miungu mingine ila mimi.
tulia. Yaani Mulungu ari na Israeli abera uoni ndi mwathani Mulungu waku ndakurutire kuma nthi ya Misri ukethirwa na mirungu ingi kwathani. Lakini mambo ya ajabu, kuna jambo la kushangaza. Makanisa ya leo hii, kanisa la Katoliki na makanisa mengine wanaamini miungu, wanaamini Mungu anayeitwa Mungu wa Utatu. Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 17:22. Yaani Mungu ambaye ni wa nafsi tatu haipo ndani ya maandiko. Ndio maana nasikia Mungu anatamka andai, mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi inaashiria nafsi moja. Inaashiria nafsi moja. Unapochunguza unasikia tunakuja dakika. Kwa tuna dakika chache tutapitia juu. Soma hilo andiko. Matendo ya Mitume 17:22. Watu tunaoishi nao katika dunia zetu za leo wanaabudu Mungu ambaye hajulikani. Soma hiyo.
Paulo akasimama katikati ya
Nimesema Matendo 17:22.
ndio hiyo. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko
Ndio. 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 Hapo sasa. Sasa Paulo aliwa nilipokuwa nikipita huko na huko. Ndio.
na kuyaona mambo ya ibada yenu,
Yaani Paulo agiloba la sibanda osiendelea alionaje?
naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya,
Paulo ule agiloba akiritana onere madhabahu yandiki manto ya yariko asiye
kwa Mungu
Asiyejulikana.
maajabu. Kumbe katika dunia tulio kuna Mungu asiye Ukichukua kati kisema kanisa Katoliki wanadai fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Julikana.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho ni Mungu. Alafu wanadai walakini kuna Mungu mmoja wala sio watatu. Lakini maandiko hayana Mungu watatu wapendwa. Maandiko hayana Mungu wa nafsi tatu. Ati huyu Mungu ni Baba, Mwana na Roho anatengeneza Mungu mmoja. Hapana. Je, maandiko yana nani na nani? Wakorintho wa kwanza 8:6. Maandiko yana nani na nani? Alafu sasa tuweze kuangalia amri ya pili, tunaomba kusoma.
Inasema hivi, lakini kwetu sisi,
Tigeria Mulungu aliwa ajeri 5 8 verse 5 Wakorintho.
kwa maana
Ndani Paulo akera sina kwa Mulungu ebera no nturi doma
ijapokuwa wako waitoa miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi,
wapi? Ndio. Sasa Paulo anadai katika wanadamu kile antu aba thisi Mulungu na mirungu mingi na mawabani baba ingi na lakini aliwa kama ilivyoko mabwana wengi na miungu mingi, lakini sasa sisi watu wa Mungu, Waadventista wa Sabato ambao Mungu aliwachagua tangu asili.
lakini kwetu sisi
Ukisoma katika Biblia kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:19 usome, inadai basi muhuri wa Mungu umesimama wenye maneno haya, Bwana awajua walio Kwa hiyo watu ambao Mungu anawajua, Mungu aliwa ukilokera Paulo alimwela, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye ino nafsi ya Mungu.
wenye wake aliye Baba.
Yaani there is one God in personality. Mungu mmoja ndani ya nafsi anaitwa Baba. Mungu mmoja aliye Baba. Na vile vile kanisa, shikilia hapo kidogo. Kanisa la makanisa ya Jumapili pia ni makanisa ambayo hayawezi kuwa makanisa ya Mungu. No kwa makanisa sana tunakuja kutoa makanisa ya Mungu ni kuna Kutoka 20 verse 8. Tunakuja hapo kuangalia Mungu ambaye ni wa Biblia ni Mungu yupi, Kutoka 28. Na basi kumaliza saa ngapi?
Maandiko matakatifu yanasema,
Na basi saa hii ni saa 9:20. Soma saa 5.
ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Sawa. Maandiko yanadai ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi. Kumbe Mungu anadai, anaambia wanadamu. Murungu alitangaza kera antu, "Ndirikane ntuku ya Sabato, bwimitue ntheru. Ntuku itantatu rita ngugi, ndio.
Siku sita fanya kazi.
Lakini Lakini
utende mambo yako yote. siku